Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit nikiwa Nairobi, Kenya. Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Mheshimiwa Rais anasema, Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aliyekuwa waziri wa fedha Dr. Philip Mpango ndiye makamu wa rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini je, hili lilitarajiwa?
Ni mtu ana weledi wa hali ya juu. Hakuna mtu yote alitarajia jina itakuwa ni nani.
Kwa hiyo mimi nilichokipenda kwanza, mama kaua makundi bungeni. Mheshimiwa Dr. Philip Mpango alikuwa hana kundi la aina yoyote, lakini alikuwa ni mchapakazi.
Kiufupi niseme nimeshangazwa, yani ni kitu ambacho sikutarajia kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye sijaimsikia kwa skendo yoyote.
Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Jinai ICC imetupilia mbali rufaa iliyowasilishwa mbele yake na kiongozi wa waasi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bosco Ntaganda kupinga hukumu ya uhalifu wa kivita dhidi yake. Na viongozi wa kisiasa wa Somalia wameshindwa kuafikia makubaliano ya jinsi ya kuendelea na uchaguzi wa urais uliocheleweshwa licha ya kuandaliwa kwa mikutano ya kila siku katika mji mkuu Mogadishu.
Viwanjani, timu ya taifa ya Rwanda Amavubi kujaribu bahati yake ya mwisho kufuzu AFCON.
Rwanda kuweza kufuzu mashindano ya AFCON, naona kwamba ni kibarua kigumu.
Sikiliza makala ya spoti hapo baadaye. Jina langu ni Yves Bucyana.
Muktasari wa habari za dunia unasoma kwako na Martha Saranga. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO pamoja na mataifa zaidi ya 20 yameelezea makubaliano ya pamoja kuhusiana na namna watakavyosaidia kukabiliana na majanga yanayoweza kutokea. Mkuu wa shirika hilo Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema makubaliano haya yataimarisha uwezo wa kukabiliana na magonjwa kwa kuhakikisha ufikiwaji wa chanjo na hatua nyingine kwa wakati unaofaa. Aidha, viongozi hao wamesema janga la sasa linatoa ukumbusho kwamba hakuna mtu aliye salama mpaka kila mtu awe salama. Hatua hiyo inakuja kufuatia mlipuko wa janga la korona duniani. China imeonya mataifa ya kigeni kutokosoa mabadiliko makubwa ya mfumo wa kisiasa wa Hong Kong ambao unazidi udhibiti wa Beijing juu ya eneo hilo. Lizi Masinga na taarifa zaidi.
Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje alisema jaribio lolote la kushinikiza China halitafanikiwa. Maafisa wa China wameidhinisha hatua ambazo zinazuia uwezekano wa yeyote anayeipinga Beijing kushika madaraka kwa kupunguza idadi ya wabunge wanaochaguliwa moja kwa moja na bunge la Hong Kong na kuongeza idadi ya wanaoteuliwa na Beijing. Hata hivyo, wagombea pekee watakaothibitika kuwa wazalendo wataruhusiwa kugombea.
Rais wa Misri ameonya juu ya athari kali za kikanda ikiwa usambazaji wa maji utaathiriwa na bwawa kubwa la kuzalisha umeme linalojengwa nchini Ethiopia. Rais Abdel Fattah al-Sisi amesema hakuna mtu anayeweza kuchukua tone kutoka katika maji ya Misri na ikiwa itatokea kutakuwa na ukosefu wa utulivu katika eneo hilo. Mazungumzo ya Ethiopia, Misri na Sudan yalikwama huku Misri na Sudan zikitaka wapatanishi wa kimataifa washiriki katika mazungumzo hayo. Unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC hii leo imetupilia mbali rufaa iliyowasilishwa mbele yake na kiongozi wa waasi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bosco Ntaganda kupinga hukumu ya uhalifu wa kivita dhidi yake. Kamanda huyo wa zamani aliyepewa jina la utani la The Terminator alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela mwaka 2019 baada ya kupatikana na hatia ya makosa 19 ikiwemo mauaji, ubakaji na kutumia watoto kama wanajeshi. Ntaganda pia alikuwa mtu wa kwanza kushtakiwa na mahakama hiyo kwa tuhuma za utumwa wa kingono. Shirika la uangalizi nchini Myanmar limesema zaidi ya watu 500 wameuawa tangu mapinduzi ya mwezi uliopita. Chama cha msaada kwa wafungwa wa kisiasa kimethibitisha vifo vya watu wasiopungua 510, lakini kikaonya kuwa huenda idadi ikaongezeka. Waandamanaji wanaopinga mapinduzi ya kijeshi wamekabiliana na udhibiti mkali. Tom Andrew ni mwandishi wa habari wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu nchini Myanmar, amezungumza na BBC.
Horrible, tragic, outrageous.
The military demonstrated no limit.
Inatisha, inatisha, inakasirisha. Mamlaka ya kijeshi imedhihirisha kwamba hakuna ukomo wa ukatili na huruma.
Cruelty threat
Kuua watoto 30 hadi sasa tangu tarehe 1 mwezi Februari, ufyatuaji holela wa risasi kwa watu walioko majumbani bila kukusudia na kuua waandamanaji ni jambo la kusikitisha kabisa wanavyowafanyia watu wa Myanmar.
power killing to this point randomly shooting at their homes, killing It is truly horrible what they are doing to the people of Myanmar.
Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Martha Saranga. Unasikiliza Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanakujia kupitia Gulf Radio nchini Kenya, Radio Loliondo nchini Tanzania na Radio Muungano huko Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo yetu kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Hii leo uko nami Roncliffe Odit. Tuanzie na taarifa yetu kuu ambapo aliyekuwa waziri wa fedha Dr. Philip Mpango ndiye makamu mpya wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Mpango ameidhinishwa na Bunge la Tanzania baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kumpendekeza kuwa makamu wake na jina lake kuwasilishwa bungeni asubuhi ya Jumanne. Baada ya kupokea jina hilo, Spika Job Ndugai alilitangazia bunge na mara baada ya tangazo hilo bunge lililipuka kwa shangwe.
Jamani, mko tayari eh? Mheshimiwa Rais anasema, Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Spika Job Ndugai huyo akitoa tangazo katika bunge la taifa jijini Dodoma. Mwandishi wetu Abubakar Famau amekuwa akifuatilia taarifa hiyo kutoka mjini humo Dodoma, na muda mfupi uliopita amezungumza na mwenzangu Regina Mziwanda.
Huu mchakato wa jina kufikishwa bungeni ulitarajiwa utakuwepo, lakini watu hawakutarajia kwamba itakuwa ni mapema kiasi hiki, kwa sababu ni leo tu ndio vikao vya bunge la 12 vimeanza, na vile vile hili ni bunge refu, lakini pia ilikuwa ni mapema sana, yaani muda wa saa 3 saa 4 hivi tayari unaambiwa kwamba mpambe wa Rais Samia Suluhu Hassan amefika, na vile vile amefika na karatasi ambayo ina jina la atakayekuwa ama aliyeteuliwa kuwa makamu wa rais wa Tanzania. Kwa maana hiyo ilikuwa ni mshtuko kidogo, ni kitu ambacho hakikutarajiwa yaani kufanyika kwa haraka namna hiyo.
Naam, Philip Mpango ndiye sasa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipokea vipi taarifa hiyo?
Yeye mwenyewe anasema kwamba alipokea kwa butwaa, alipigwa na mshangao na hakufikiria kwamba jina lake linaweza kuwa ni katika majina ya watu ambao wameteuliwa na rais kushika nafasi hiyo. Na alipopewa nafasi ya kuzungumza vile vile alimshukuru rais. Alikuwa na maneno haya kwanza ya kumshukuru rais, lakini vile vile kuelezea hisia zake. Hebu tupate kumsikia yeye mwenyewe anasemaje.
Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu kwa kupendekeza jina langu na kuridhiwa na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ili liweze kuletwa hapa. Sikuwahi kuota. Wakati naibu wangu hapa anajibu swali, nilikuwa nahangaika na mambo mengine, nimepigwa na butwaa.
Famau, baadhi ya watu ambao hawakumfahamu Philip Mpango ni nani hasa, wewe kwa muktasari waweza ukatumegea vipi?
Naam, Philip Mpango ni kwanza kabisa ni waziri, alikuwa ni waziri wa fedha na ameshikilia nafasi hiyo kwa kipindi cha takriban miaka 6 tangu alipoteuliwa na hayati Rais John Pombe Magufuli kushikilia nyadhifa hiyo. Lakini kabla ya hapo vile vile alishikilia nyadhifa mbalimbali. Kwanza yeye ni mchumi mbobezi, tunaweza tukasema ni katika wale wachumi ambao wamebobea sana katika fani hiyo. Kwa maana hiyo alifanya kazi katika Benki ya Dunia kama mchumi mwandamizi, lakini vile vile amewahi kufanya kazi katika serikali ya awamu ya 4 akiwa mshauri wa masuala ya uchumi kwa Rais Jakaya Kikwete. Kwa maana hiyo ni mtu ambaye ana wasifu mzito sana na ni mtendaji zaidi kuliko kuwa ni mwanasiasa.
Naam, je, waliokuwa wabunge wenzake wameupokea vipi uteuzi wake?
Baadhi ya niliozungumza nao wanasema nao pia wameshtushwa, wameshangazwa kuona kwamba ni Philip Mpango, lakini hawakushangazwa kwa vibaya.
Isipokuwa ni kwamba halikuwa hawajui ni jina la nani ambalo litawasilishwa pale bungeni. Lakini walionyeshwa kufurahishwa vile vile, kama nilivyosema kwamba wengi wanamuona kwamba Philip Mpango ni mtu ambaye hana makundi, ni mtendaji zaidi kuliko kuwa mwanasiasa. Haya ni maoni ya baadhi ya wabunge hawa ambao nilizungumza nao.
Kwanza mimi naitwa Suleiman Said Jafo, mbunge wa jimbo la Kisarawe, lakini waziri wa nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Habari ya leo tumepokea kwa nia njema sana. Dr. Philip Mpango kwangu mimi ni mtu ambaye nimefanya naye kwa kazi katika miaka yote mitano. Ni mtu ana weledi wa hali ya juu. Kwa nafasi ile kwangu mimi nasema ni mtu muafaka sana kwa Tanzania tunaitaka kwa sasa. Kwanza kwa sababu hakuna mtu yote alitarajia jina itakuwa ni nani.
Kwa majina anaitwa Agnes Mepi Marwa, ni mbunge wa viti maalumu kutoka mkoa wa Mara. Kwa kweli alikuwa na haki ya kushikwa na butwaa, kwa sababu kama ulivyoona watu walikuwa wanatarajia vitu tofauti kabisa, lakini sisi hatukutarajia vitu tofauti sana, kwa sababu tuliamini kabisa kutokana na utekelezaji wa mama na mwanzo, kama alivyoona hata kwenye spichi zake mlivyoona au Watanzania walivyoona, mama anaonyesha ana spidi ya hatari kwamba anataka amwenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli kwa kufanya kazi vizuri, na ameona kwamba afanye kazi na wale watu ambao pia walikuwa wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo mimi nilichokipenda kwanza, mama kaua makundi bungeni.
Ni baadhi ya wabunge hao kama walivyoongea na mwandishi wetu Abubakar Famau ambaye amekuwa akiongea na mwenzangu Regina Mziwanda. Abubakar Famau amekita kambi Dodoma na ndiye anayetufuatilia taarifa hii kwa kina. Lakini sasa swali ambalo kila mmoja anajiuliza ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, yeye haswa ni nani? Mwanahabari wetu Munira Hussein ana maelezo zaidi kutoka Dar es Salaam.
Dr. Philip Mpango ni mchumi mbobevu ambaye amehudumu katika nafasi mbalimbali za utumishi na utaalamu wa kiuchumi kwa takriban miaka 40. Dr. Mpango ni mzaliwa wa Kigoma. Baba yake ni marehemu Isidori Nzavayanga Mpango ambaye alizaliwa kijiji cha Kasumu, wilaya ya Kasulu, magharibi mwa Tanzania. Dr. Mpango ni mchumi mwenye shahada ya uzamivu ya uchumi. Alipata elimu yake ya juu katika masuala ya uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Lund huko Sweden. Alianza utumishi katika nyadhifa mbalimbali tangu mwaka 1980. Kuanzia miaka ya 1990 hadi 2000 alifanya kazi akiwa mhadhiri mwandamizi wa uchumi katika kitivo cha biashara Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Amewahi kuwa mchumi mwandamizi wa Benki ya Dunia, mkuu wa kamati ya kumshauri Rais Jakaya Kikwete wakati huo kuhusu masuala ya kiuchumi, katibu binafsi wa rais anayeshughulikia masuala ya uchumi, naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha kabla ya kuhamishiwa Tume ya Mipango. Hayati Magufuli alipoingia madarakani alimteua kuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, na baada ya siku chache akateuliwa kuwa waziri wa fedha na mipango.
Ndugu zangu wana Kigoma, mimi mtoto wenu, mimi kaka yenu, mzaliwa wa Buhigwe, nimesoma Ujiji hapa.
Harakati zake za kisiasa. Dr. Mpango si mwanasiasa mashuhuri, bali ni mtaalamu zaidi na mtumishi wa umma. Aliingia kwenye siasa rasmi baada ya kutumikia nafasi ya kuteuliwa ya ubunge mwaka 2015 chini ya utawala wa hayati Rais Magufuli. Mwaka 2020 kwa mara ya kwanza akajitosa kugombea ubunge jimbo la Buhigwe huko mkoani Kigoma, magharibi mwa Tanzania, ambapo alishinda nafasi hiyo kwa kura nyingi. Kisha akateuliwa tena kuhudumu nafasi ya waziri wa fedha na mipango kwa mara nyingine.
Ili liweze kuletwa hapa kwa ajili ya kuthibitishwa na Bunge kama tulivyoelezwa, kwa nafasi muhimu sana na nyeti katika taifa letu la makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na hii leo jina lake limependekezwa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika nafasi ya makamu wa rais. Kisha bunge likaidhinisha. Sasa ni makamu wa rais mteule, ambapo hapo kesho ataapishwa na kuwa makamu wa rais wa Tanzania.
Na taarifa ya Munira Hussein kutoka Dar es Salaam kuhusiana na makamu wa rais mpya wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Asante sana Catherine Mukulu kutoka Nairobi, Kenya kwa kuendelea kufuatilia matangazo haya katika ukurasa wetu wa Facebook. Antoine Ihai anasema yuko Kojani Pemba na anasema ni sawa kabisa kwa Philip Mpango kuwa makamu wa rais, kikubwa tu washirikiane na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ili kuendeleza Tanzania yetu mbele. Machenji Lupemba anasema nipo zangu nimejituliza tu hapa Inyonga, Mrere, Katavi, Tanzania. Anasema makamu wa rais wamemteua sahihi kabisa, yaani mimi najihisi kama nilikuwepo kwenye uteuzi huo. Asante sana, unaendelea kusikiliza matangazo haya kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Ni saa 1 kasorobo Afrika Mashariki, sawia na 12 kasorobo Afrika ya Kati. Taarifa kuu katika Dira ya Dunia.
Mheshimiwa Rais anasema, Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aliyekuwa waziri wa fedha Dr. Philip Mpango ameteuliwa kama makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na licha ya kuandaliwa kwa mikutano ya kila siku mjini Mogadishu, viongozi wa kisiasa wa Somalia wameshindwa kuafikia makubaliano ya jinsi ya kuendelea na uchaguzi wa urais uliocheleweshwa. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Roncliffe Odit hapa Nairobi. Taarifa yetu kuu hii leo ni kuteuliwa kwa Dr. Philip Mpango kama makamu wa rais wa Tanzania. Lakini swali ambalo kila mtu anajiuliza ni je, uteuzi huu ulitarajiwa? Mwenzangu Regina Mziwanda akiwa Dar es Salaam amemuuliza swali hilo Richard Mbunda ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa.
Jina la Philip Isidori Mpango kuteuliwa kuwa makamu wa rais limewashtua watu wengi sana kwa kweli. Limewashtua kwa sababu kuteua makamu wa rais nafanywa na rais, lakini kwa kushirikiana na chama chake. Sasa kutokana na hali ya kisiasa ya sasa, ilitarajiwa kwamba labda atatoka mtu ambaye ana mizizi kwenye chama, ameshawahi kuwa kiongozi wa chama, na hizo sifa zote Mheshimiwa Mpango hakuwa nazo. Kwa hiyo ndio maana nasema imeshtuka kidogo, kwa sababu watu walikuwa wanategemea, kuna majina mengine mengi tu yalikuwa yamerushwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini jina la Mpango halikutarajiwa hata kidogo.
Nini kimechochea uteuzi wake?
Naam, nadhani Dr. Mpango anabebwa na haiba yake kwa sababu anatajwa kama mtu mwadilifu, mtu msikivu, lakini vile vile ni mtu asiye na makuu, na nadhani kwa kipindi hiki hizi sifa ni muhimu sana, lakini vile vile anabebwa na utendaji wake wa kazi. Sote tunatambua kwamba Dr. Mpango ni msomi mzuri wa uchumi wa maendeleo, na huo usomi wake umemsaidia kufanya kazi yake vizuri sana kama waziri wa fedha na mipango, kazi ambayo ameifanya vizuri katika miaka mitano ya muhula wa kwanza wa awamu ya tano, na akaaminiwa tena kuendelea na muhula wa pili wa awamu ya tano mpaka hapo mabadiliko yalipotokea. Jina nadhani linalombeba Mheshimiwa Mpango ni kwa sababu alikuwa ni mtu muhimu sana katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo ile inayoitwa miradi ya kimkakati ya awamu ya tano, kama ujenzi wa reli ya kisasa, bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa barabara na madaraja, miundombinu ya afya, elimu, usambazaji umeme na kadhalika. Kwa hiyo nadhani wanadhani kwamba yeye akiwa makamu wa rais atahakikisha kwamba hiyo miradi inaendelezwa, na yeye mwenyewe amelizungumza hilo katika hotuba yake fupi aliyotoa bungeni kabla ya kutangazwa rasmi kwamba ameshachaguliwa na wabunge, na nadhani ataleta huo mwendelezo ambao watu walikuwa wanautegemea.
Tumtazame Philip Mpango kwamba utendaji kazi wake ni wa namna gani alipokuwa waziri wa fedha, na hapa unazungumzia kwamba yeye ni mchumi wa maendeleo. Hii mwananchi wa kawaida aielewe vipi?
Wamwelewe kama mtu ambaye kwanza yeye mwenyewe amejifafanua kwamba ni mtu ambaye anawajali watu maskini, watu wa kada ya chini, na kwa nchi yetu kutokana na kiwango chake cha kiuchumi tunahitaji watu ambao wanaweza kuja na mikakati ya kuwanyanyua watu wa hali ya chini. Kwa hiyo nadhani hiyo ni faida sana kwa nchi, kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania bado ni wale wa kipato cha chini sana, na wengi sana wamejikita kwenye kilimo. Kwa hiyo mtu ambaye ana maono ya kuwasaidia watu kama hao ni mtu ambaye ataangaliwa kama lulu katika kipindi hiki katika uongozi wa nchi. Utendaji kazi wake unasemwa ni utendaji uliotukuka kwa sababu yeye ndo aliyekuwa anahakikisha kwamba mapato yanakusanywa ipasavyo, na alikuwa anasimamia sana kuhakikisha TRA na vyombo vingine ambavyo vinakusanya mapato vinakusanya mapato kwa ajili ya kutekeleza miradi. Na utakumbuka kwamba kuna baadhi ya miradi ilikuwa inatajwa kwamba inatekelezwa kwa pesa za ndani, ikiwemo bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo kwanza yuko vizuri katika kuhakikisha kwamba nchi inakusanya mapato, lakini vile vile anatajwa kama ni mtu ambaye hana masiala katika usimamizi wa rasilimali za umma, kwa maana ya pesa za umma. Nadhani hilo linambeba sana, na inaonekana kwamba serikali ilifanya vizuri sana katika kusimamia rasilimali za umma, hasa serikali kuu, Kwa sababu yeye ndo alikuwa kiongozi pale katika wa Wizara ya Fedha.
Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Richard Mbunda kama alivyoongea na mwenzangu Regina Mziwanda muda mfupi uliopita. Sasa katika taarifa ambayo imetokea hivi punde tu, mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa jinai ICC hii leo imetupilia mbali rufaa iliyowasilishwa mbele yake na kiongozi wa waasi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bosco Ntaganda kupinga hukumu ya uhalifu wa kivita dhidi yake. Robert Kiptoo na maelezo zaidi.
Kamanda huyo wa zamani aliyepewa jina la utani la The Terminator alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela mwaka 2019 baada ya kupatikana na hatia ya makosa 18 ikiwemo mauaji, ubakaji na kutumia watoto kama wanajeshi. Ntaganda pia alikuwa mtu wa kwanza kushtakiwa na mahakama hiyo kwa tuhuma za utumwa wa ngono. Huyu hapa jaji aliyeongoza kesi hiyo Howard Morrison akisoma hukumu hiyo ya Bwana Bosco Ntaganda.
In his 12th ground of appeal, Mr. Ntaganda challenges the trial chamber's assessment of his efforts to assist fellow detainees.
Katika ushahidi wake wa 12 katika rufaa yake, Bwana Bosco Ntaganda anapinga tathmini ya mahakama.
He described his struggle in custody as a mitigating factor. The appeals chamber notes that in finding Mr.
Hii ni kuhusu uwezo wake wa kuwasaidia wafungwa wenzake ambao wanaweza kutajwa kama wanahangaika korokoroni kwa njia moja ya kushinikiza mahakama hiyo.
Ntaganda's actions commendable, the trial chamber was fully aware of the facts and circumstances surrounding his actions and expressed its appreciation for his conduct.
Licha ya mahakama hii kubaini kuwa matendo ya Bwana Ntaganda yanastahili pongezi, mahakama pia imebaini kuwa ushahidi uliowasilishwa na hatua zilizochochea matendo yake kuwa unaonyesha ana tabia nzuri.
The trial chamber also clearly assigned weight to this factor in mitigation. However, in balancing this factor against the gravity and aggravating circumstances established for the crimes for which Mr.
Licha ya hayo, mahakama hii ilichunguza uzito wa kesi yake na hukumu aliyopewa. Mahakama hii haijapata kosa lolote kuhusu hukumu aliyopewa wala dosari yoyote kuhusu suala hili.
Ntaganda was convicted, it found this factor to be too limited to have an impact on the trial chamber's sentencing judgment.
Mashtaka hayo yalihusiana na uhalifu uliotekelezwa katika eneo la Ituri lenye utajiri mkubwa wa madini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya mwaka 2002 na 2003. Ntaganda alipatikana na hatia ya mashtaka 18 yakiwemo mauaji, ubakaji, kuwasajili watoto jeshini na alikuwa mtu wa kwanza kuhukumiwa na mahakama hiyo ya ICC kwa tuhuma za utumwa wa ngono. Waendesha mashtaka sasa wanaomba majaji katika mahakama hiyo ya ICC kutoa adhabu kali kwa Bwana Bosco Ntaganda.
Na asante sana Robert Kiptoo kwa taarifa hiyo. Kumbuka ukitaka kuipata kwa kina taarifa hiyo itakuwa katika mtandao wetu bbcswahili.com. Pale utapata maelezo zaidi na vile vile kumjua huyu Bosco Ntaganda ni nani haswa na kwa nini kesi hii inafuatiliwa kwa kina na jumuiya ya kimataifa. Tusonge mbele sasa na madereva wa malori ya mizigo nchini Uganda wameiomba serikali yao iwasaidie ulinzi ili kwenda nchini Sudan Kusini kufuatia mauaji ya madereva katika barabara kuu ya kutoka Uganda kwenda mji wa Juba. Hii ni baada ya madereva watano wa Uganda kuuawa jana na wengine wanne siku ya Jumapili juma lililopita. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili kutoka Kampala.
Madereva 9 wa Uganda wameuawa nchini Sudani Kusini kwa kipindi cha siku mbili na kundi la watu wenye silaha wasiojulikana. Mwenyekiti wa malori ya mizigo kutoka Uganda kwenda Sudani Kusini, Brian Kinene, amefahamisha BBC kwa njia ya simu kuwa madereva hao watano waliuawa jana wakati wakitoka Juba kuelekea nchini Uganda wakiwa wamebeba mbao.
This incident started on Sunday.
Mkasa huu ulianza siku ya Jumapili. Madereva watano wa daladala kutoka wilaya ya Koboko na Arua walikuwa wakielekea Juba, sehemu ya Yei, walivamiwa na watu wenye silaha wakiwa njiani. Jana wakaua watu wengine wanne wakati jeshi la Sudani likijaribu kufungua barabara. Wakatokea waasi na kuanza mapigano makali, na njiani wakauawa madereva wa malori ya mizigo. Miili yao bado haijatolewa na malori yao yalichomwa moto.
And up to now, as I speak, the bodies are still there, the place where they were killed, Sudan. Even their trucks were burned.
Kinene ametoa wito kwa serikali ya Uganda kuwasaidia. Vitendo vya mauaji wa madereva wa malori ya mizigo kutoka Uganda vinaongezeka kila kuchao.
Think because at the border, the RDCs are aware.
Kwenye mpaka, mkuu wa wilaya anafahamu na makamanda wa jeshi wa UPDF mpakani wanafahamu. Tunasubiri, na hii sio hali ya mara ya kwanza kutokea matukio kama haya, yametokea mara kwa mara na hatujui cha kufanya. Tulifikiri jeshi la Uganda lingeingia Sudani Kusini na kufanya doria.
The Uganda army can go back to South Sudan for patrols.
Mmoja wa madereva wa malori ya mizigo, Mugerwa Shafik, anaelezea jinsi walivyopokea taarifa ya kuuawa kwa wenzao na kuomba serikali kuwasaidia kurudisha miili ya wapenda wao.
Lakini moja hakufa, moja bado ako hospitali ya Juba. Leo asubuhi ndio tumeongea na watu wenye wako Juba, saa nasikia ataletwa Kampala hospitali, lakini huyo moja hajakufa, lakini wale wengine walikufa jana. Maiti ndio bado tunangojea kama government itatusaidia ama, manake sisi pia hatuna uwezo wa kutoa maiti huko tuzilete huko pande ya Uganda. Sasa manake kuna gari zilichomwa, sasa hatujui ama maiti zingine zilichomwa ama ziko.
Meya wa wilaya ya Koboko inayopakana na Sudani Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusini mwa Uganda, Wilson Sanya, ambaye amekwenda kupokea miili ya madereva waliouawa mpaka wa Elegu, amefahamisha BBC kuwa madereva hao wameuawa na kundi la waasi wa Sudani Kusini.
I heard and what they told me is that these people entered an ambush of rebels.
Nilichokisikia na kuambiwa ni kuwa walianguka kwenye mtego wa waasi, na mimi sikulijua hilo kundi la waasi hao.
I do not know but I know is that they entered an ambush from Yei, and those people only killed the driver.
Nilichojua kama meya, walianguka kwenye mtego wa waasi kama 65 kutoka Yei kwenda Juba, na watu hao walikuwa wanawaua madereva peke yake.
The passengers were naked and allowed to go unhurt.
Abiria waliamuliwa kuvua nguo na kuondoka.
They were killing the driver. The passengers were stripped naked and allowed to go unhurt.
Bado ni changamoto kwa wafanyabiashara wa Uganda kupata ulinzi wa kusafirisha bidhaa zao kwenda Sudani Kusini kutokana na hali ya usalama kuwa tete nchini Sudani Kusini. Isaac Mena, Dira ya Dunia, BBC, Kampala.
Kutoka Uganda moja kwa moja tuelekee viwanjani na Yves Bucyana.
Naam, timu ya taifa ya Rwanda Amavubi itashuka uwanjani leo usiku dhidi ya Cameroon katika mechi ya mwisho kuwania tiketi ya kufuzu kombe la Afrika la mataifa mwakani nchini Cameroon. Nafasi ya Rwanda kufuzu ni finyu. Rwanda inaombwa kuifunga Cameroon na wakati huo huo kuomba Msumbiji kuifunga Cape Verde katika mechi itakayopigwa nchini Msumbiji. Ni hali ambayo wachambuzi wengi wa soka wanaona kwamba ni ngumu. Abdul Jabbar Romario yuko mjini Kigali.
Rwanda, mimi kwa tathmini yangu, kuweza kufuzu mashindano ya AFCON naona kwamba ni kibarua kigumu, japokuwa bahati ipo wakiwa wanaweza kuifunga Kameruni, lakini vile vile inatakiwa timu ya Msumbiji iweze kuichapa Cape Verde. Hapo ndipo naona kwamba kibarua ni kigumu, kwa sababu Cape Verde wanahitaji pointi moja tu, wakiwa na pointi 8 hata Rwanda ikifunga wanaweza wakajutiwa kwa nini hawakuweza kuifunga Cape Verde nyumbani ambapo walitoka sare ya 0-0. Kwangu pia naona kwamba ni kibarua kigumu hasa zaidi kwa sababu Kameruni haitaweza kukubali kichapo cha mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo sasa itakuwa ni mechi kubwa sana kwa Rwanda.
Uganda Cranes jana ilishindwa kufuzu kwa kuchapwa bao 1-0 dhidi ya Malawi, mechi iliyopigwa mjini Blantyre. Kwingineko, kampuni ya Nike inashtaki ubunifu wa kampuni ya MSCHF iliyopo Brooklyn juu ya uzinduzi wa kile kinachosemekana kuwa kiatu cha shetani chenye tone la damu ya kweli ya binadamu kwenye soli za viatu. Viatu hivyo vinauzwa kwa dola 1018 sawa na pauni 740 ambavyo vimechorwa alama ya msalaba iliyopinduliwa na pentagram. Vimetengenezwa kwa kuboresha muundo wa kiatu cha Nike Air Max 97S. Kampuni ya MSCHF ilitoa jozi ya viatu 666 ikishirikiana na mwanamuziki Lil Nas X na kusema kwamba vyote viliuzwa chini ya dakika moja. Kampuni ya Nike imedai kuingiliwa kwa chapa au alama ya biashara ya kampuni yake. Nikirudi katika soka, mshambuliaji mwenye rekodi ya kufunga magoli katika klabu ya Manchester City Sergio Kun Aguero ataondoka katika klabu hiyo mwishoni mwa msimu kama ilivyotangazwa na klabu hiyo. Mkataba wa mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 32 unamalizika mwishoni mwa msimu na ameambiwa hautaongezwa. Mwargentina huyo aliyesajiliwa kutoka Atletico Madrid mnamo mwaka 2011 amefunga mabao 257 katika mechi 384 za klabu hiyo. Mchezaji huyo ataheshimiwa kwa kuwekewa sanamu yake katika uwanja wa Etihad pamoja na nahodha Vincent Kompany na mchezaji mwenye ushawishi David Silva ambao waliondoka klabuni mnamo mwaka 2019 na 2020 mtawalia. Na sasa ni tetesi za soka Ulaya na Paula Odek.
Kocha wa PSG Mauricio Pochettino na mkurugenzi wa klabu Leonardo wanafuatilia kwa karibu kukamilisha makubaliano ya kumsajili mshambuliaji wa Argentina Sergio Aguero mwenye umri wa miaka 32 katika klabu hiyo ya Ufaransa, wakati ambapo muda wake na Manchester City unakamilika msimu huu. Hata hivyo, Barcelona wanaonekana kuwa na uwezekano mkubwa wa kupata fursa ya kumsajili mchezaji Aguero ambaye ni mshindi wa ligi ya Premier mara nne, ambaye pia amehusishwa na Real Madrid na Juventus. Manchester United, Liverpool na Tottenham wanang'ang'ania kumsajili kiungo kati wa Austria Marcel Sabitzer mwenye